Lakini mbona nikiwepo ninafanya vizuri na watu wanapenda.
Alafu pia nawaona kama ni wadogo zako wengine, ni washikaji mnazungumza, lakini kwa nini hawakualiki kwenye shughuli zao?
Wengi sana. Na sio lazima, kwa sababu hata mimi mwenyewe kwenye shughuli zangu siwalikagi.
Wawaaliki. Kwa hiyo kitaalamu hii imekaaje?
Imekaa kila mmoja kwenye plot ambayo Mungu amempangia.
Manake na sio wewe tu.
Lakini wakifanyaga hizo live tunakuwepo.
Okay. Na sio wewe tu, mimi nimejaribu kuangalia kwa jicho langu la mbali, nimekuja kugundua kama kuna namna fulani hivi tukisikia Mwasabwite na event tutamuona Mwangila, tutamuona Enoch Jonas, yani kuna aina fulani tutamuona Butati, alafu tukimsikia labda Angel Bernard anafanya kitu fulani tutamuona Bella, tutamuona
Tunakuwepo. Kuna msemo unasemaga hivi, ndege wafananao huruka pamoja.
Ni kweli kabisa.
Mimi sioni kama kuna shida kwa sababu wao ndo wanaelewana.
Yeah.
Unajua waimbaji pia sisi tuna ushabiki.
Ndio.
Tuna ushabiki pia. Lakini pia unapofanya kitu fulani kuna watu wa aina fulani ambao wanapenda vitu fulani.
Okay.
Kwa watu wanaopenda live ukiwaletea playback, kwa sababu mimi ukiniita kwenye live lazima tu nikupigie playback.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa ukisema bwana mpaka uimbe live, hapana.
Na kama umeenda kwenye ile tukio afu Mwasabwite ukaitwa pale mtu wanaimba live, wakakupa mic uimbe nao, unaweza ukaimba nao?
Sasa mimi naweza kufanya hivi. Naweza kuwaambia wapigaji wapige ala yoyote ile, alafu tuimbe kitu ambacho hatujawahi kukisikia hata siku moja.
Ndio. Sawa sawa.
Tutoe tu ujumbe bwana, tunasimamia kwenye asante Yesu.
Okay.
Pita unavyoweza kupita.
Yes. Ndio.
Unawaambia tu wapigaji, simamia kidi au simamia kiefu.
Okay.
Tunakwenda mbili mbili au moja moja.
Okay.
Twende tutembee.
Sawa.
Inapigwa ala, tunapiga inaitwa freestyle. Kitu ambacho Mungu anakupa hapo hapo, na ukishatoka hapo umesahau.
Sawa. Okay.
Hivyo ndo ninaweza.
Ala. Hivyo ndo unaweza. Na ukiwakuta waimbaji tayari wanaimba hapo madhabahuni, huo wimbo wao wanaoimba kwamba uunganishe sasa.
Wala inisumbui. Niweke vesi zangu, inawezekana kabisa. Mimi bwana ninapoimba wala sihitaji eti nifanye mazoezi, kwa sababu unajua unapokuwa na talent ni kitu ambacho kipo tu muda wote.
Inawezekana. Yeah. Ndio.
Mimi sihitaji kufanya mazoezi.
Sawa. Okay.
Mimi ni mtu ambaye naendaga studio, cha kufanya ninakikutia hapo hapo, nikigusa piano napata ni piano ndo inanihamasisha nifanye nini.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nina uwezo wa kubadilika ndani ya dakika moja nikabadilika mara 10.
Okay.
Na uwezo wa kutengeneza chorus ndani ya dakika 5, chorus 10 nikatengeneza nikafuta, nikatengeneza nikafuta, nikatengeneza nikafuta.
Sawa sawa. Si mchezo. Ara?
Ukiniambia change ndani ya sekunde 5 ninabadilika.
Ndio.
Yes.
Unajua kupiga piano?
Najua kupiga piano.
Okay, na chombo gani kingine unajua?
Nina idea ya guitar.
Okay.
Ninapiga kinanda kwa kiwango changu.
Ndio. Sawa sawa.
Yes.
Hiyo nimeipenda. Katika safari yako yote ya muziki wa Injili umewahi kufanya cover ya wimbo wa mtu fulani?
Kwa nini nifanye cover?
Naona wengi wanafanya cover za waimbaji.
Ili iweje? Ufanye cover ili iweje?
Sijui sasa maana yao, lakini tunawaona wanafanya cover.
Huyo unayemfanyia cover amekufa.
Mtu kaupenda wimbo wako.
Kama umeupenda sasa si upo, kwa nini usisikilize?
Nimevutiwa na mimi natamani kuimba.
Ili iweje sasa? Sikiliza. Sikiliza, upo wimbo upo.
Sawa.
Haujakufa. Sasa unatamani kuimba, maana yake nini? Unajua kuna vitu ambavyo kuna uwizi na ujambazi upo kwenye mziki wa Injili.
Si cover? Ndio. Kwa hiyo mtu akifanya cover ameiba?
Ni wizi.
Mfanya cover mwizi?
Hii ni kopi. Sasa hii ni kopi.
Hatari sana haya mambo.
Huu ni wizi kwa sababu hata sheria zenyewe za hatimiliki haziruhusu.
Sawa sawa.
Aidha kuna makubaliano. Imagine nimewahi kukutana na mtu amefanya cover ya mtu, aliyemfanyia cover amelala nyumbani, yeye aliyefanya cover amealikwa kwenye shughuli.
Hatari sana.
Sasa hapo unamsaidia unamuua. Na nimewahi kuona kwamba mtu anafanya cover, media zinaipa nguvu cover kuliko original.
Kuliko na ndivyo inavyokuwa.
Boni, haya ni maisha. Biblia inasema hivi, kipawa ni kama kito cha samani machoni pa mwenye nacho.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Mungu anakupa kipawa kikusaidie.
Sawa sawa.
Leo hii unapokutana na mtu anaimba wimbo wangu na unakutana na wadogo ambao Mungu amewapa neema ya masauti, anaimba vizuri zaidi kuliko wewe, anafanya video nzuri zaidi kuliko wewe.
Ndio. Ndio.
Hawa walaji hawajui kwa habari ya maslahi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hii ni huduma lakini pia ni kazi.
Ni kweli kabisa.
Mimi ningewaonya watu wanaofanya cover. Kuna maproducer ambao wanawatumia watu wanaimba nyimbo za watu. Sio sawa.
Sawa sawa.
Huu ni uwizi kama uwizi mwingine. Kama kuna watu ambao hawajawahi kulipigia kelele hili, mimi kama Edson Mwasabwite ninalipigia kelele, ni uwizi, mnawadhulumu watu.
Sawa sawa.
Kwa sababu hakuna mfanya cover yoyote akifanya cover yako atakupenda.
Kwa hiyo Okay.
Atatamani akuue awe yeye.
Sawa. Ukikuta mtu amefanya cover wimbo wako utamfanya nini?
Siruhusu. Tukutane COSOTA.
Ameshafanya.
Tukutane COSOTA. Lazima nimpeleke kwenye sheria.
Okay.
Okay.
Lakini mtu akifanya cover anaimba live, amebarikiwa, hafanyi kwa ajili ya biashara, hiyo haina shida. Lakini mtu anaenda studio kabisa umejipanga. Unaandika kabisa Edson Mwasabwite cover by zako. Kweli?
Bana, sawa.
Kweli mwimbaji.
Lakini wako waimbaji wenzako wanapenda kufanyiwa nyimbo zao cover.
Hawajui.
Yaani yeye mwenyewe anatamani wewe uimbe.
Hawajui madhara yake.
Eh?
Laiti wangejua wasingetamani.
Kweli kabisa.
Yaani ni sawa na mfanyabiashara, unakwenda kumwambia kwamba bwana, production yako hii tuitoe copy, alafu zote unazipeleka sokoni.
Sawa, sawa.
Hivi kweli tutakuwa na akili?
Ah, hapo tatizo hilo.
Eh?
Hautakuwa na
Umebuni kitu chako kizuri kabisa.
Ndio.
Na unajua kabisa hiki kitu kitanisaidia maisha yangu yote. Ghafla anatokea mtu anakwambia nataka mimi na mimi ni copy ubunifu wako. Alafu huo ubunifu wenu wote mnakutana soko hili Utakuwa na akili?
moja. Hapana, huwezi kuwa na akili.
Nimetoa tu mfano kwamba hiyo ni akili.
Ah, wafanya cover kama
wewe kama ni mwimbaji imba nyimbo ya kwako.
Sawa sawa.
Hasa wale ambao unakomaa, unaenda studio alafu unapandisha kwenye channel yako. Huo ni wizi na Mungu hajakuita uwe cover, uwe copy.